Tunatazama Wekundu wa Msimbazi Simba ambao ndio timu yenye mashindano mengi bila shaka msimu huu. Kwa squad yao ulivyoitazama, ina relate kwenye hicho cha kushindana kwenye mashindano hayo tofauti tofauti. Wa Jumamosi hii wanakwenda kumfahamu mpinzani wake ambaye atakwenda kuanza nao kwenye Super League.
Squad yao sio mbaya hata kidogo, wana squad nzuri na wana wachezaji wengi wazuri. Kinachoweza kufanya squad ikawa faafu ama ionekane ina shida ni mwalimu namna gani atakavyowasaidia wachezaji kutokata tamaa na kusalia kwenye viwango vyao. Leo kuna mchezaji umemsajili hujamchezesha kwenye mechi 6 mpaka 10. Alafu ukiangalia matumizi ya kikosi, Yanga amecheza mechi 2 tu za ligi pamoja na mechi 2 za kimataifa. Lakini mpaka sasa hivi pamoja na mechi 2 za ngao, lakini mpaka sasa hivi wametumia wachezaji 24 kati ya 26 kwenye timu. Si ndio?
Wawili tu hajatumika hapa.
Ni Msheli pamoja na yule dogo aliyepandishwa, nafikiri anaitwa Shaibu. Wengine wote wametumika. Manake imani ya kupambania namba ipo. Lakini ukiwatumia wachezaji wachache wale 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 ikafika mpaka mechi 10, 15 tena za tournaments tofauti tofauti, hawaoni wengine kutumika, kuna possibility kubwa katengeneza kuwahitaji tu mpaka siku waumie. Leo hii niambie, kwa mfano Simba wanamkosa Kapombe, wanamkosa Zimbwe, ni nani ambaye tayari yupo tayari kuingia kwenye kikosi? Sijui namna gani ambavyo Robertinho atatengeneza hicho kitu, kwa sababu hata pale mbele Jean Baleke, Moses Phiri, Clatous Chama, at least sasa hivi amepata mtu wa kuja kumsaidia, Essomba Onana, Saido yupo pia. Lakini kuna maeneo mengi ambayo mwalimu ni kama anapaswa kuweza kuanza kuyajengea mbadala, na mbadala unapatikana kwa kutengeneza kuanzia kwenye mazoezi. Unapaswa kuandaa wachezaji kulingana na game plan ya mechi husika. Kwenye mechi ambayo unacheza na timu ambayo unaimudu, huwezi ukaenda ukapeleka kila kifaru pale, na wakati ambao unahitaji tu. Lakini wakati mwingine pia mwalimu anahitaji kutengeneza perfect start 11 ambaye anajua hata kichomoka mtu mmoja akija mtu mwingine sio mbaya, haitaharibika timu nzima. Kwa hiyo ni namna tu ambayo mwalimu atakuwa na utashi wa kutengeneza rotation.
Kipi ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi kwenye hiyo perfect first 11, lakini tunaweza kutolea mfano na Young Africans ambao kwenye michezo hiyo sita ambao wamecheza, karibu kila mchezaji amecheza na timu inaendelea kupata matokeo. Kipi ni muhimu zaidi kwenye timu?
Zamani timu ya ushindi ilikuwa ibadiliki. Siku hizi kila mechi na mchezaji wake. Yaani ni muhimu sana sasa hivi kwenye mechi dhidi ya Wydad upo away. Kwenye mechi hiyo Fabrice Luamba Ngoma anaweza kawa bora kuliko Kanute. Ukiwa na mechi ya labda JKT unachezea Meja Jenerali Isamuhyo, Kanute anaweza kakuofa kitu kuliko Ngoma. Lakini pia upo kwenye uwanja kama ule wa CCM Kambarage. Kwenye mechi kama hiyo pengine Kennedy Juma anaweza kawa bora kuliko Chefo Ndo. Kwa hiyo kila mechi na approach yake. Pep Guardiola kuna mechi anamweka nje Bernardo Silva nyingi tu, lakini ikija mechi yoyote ambayo anajua leo hapa muziki sio wa kitoto, Bernardo njoo, ataitwa ndani. Kwa hiyo ni namna tu mwalimu ambavyo anaweza ka display roles tofauti tofauti kwa wachezaji pia tofauti tofauti. Anahitaji wachezaji wengi as much as possible wawe kwenye kiwango bora, lakini pia wawe kwenye mwendelezo mzuri. That is a team how it works.
Uthibitisho wake kwamba ana kikosi kizuri na kwenda mbali zaidi kuwapongeza waliomfanyia usajili inaweza kuwa kauli ya kifungo kwa mwalimu Robertinho.
Wazi wazi, yani hiyo jeshini wanasema wazi, yani amepewa objectives ama objective kama ambavyo yeye anasema, ambazo zimeendana na kile ambacho alikihitaji ili aweze kutengeneza hiyo quality. Quality ambayo anaitaka itaendana na watu aliokuwa nao. Who else wa kumfanyia hayo ni yeye mwenyewe na Mungu wake. Anapaswa kutambua kwamba popote anapokuwepo, ili aweze kufanya kile kinachotakikana, ni lazima ahakikishe timu inacheza. Timu ipo kwenye actual ama kwenye good performance, the rest itakuwa ni stories. Kwa hiyo huwezi ukatengeneza mazingira rahisi ukasema tu tunataka kucheza kwa sababu tunataka kucheza. No, ni lazima mwalimu atengeneze namna nzuri ya timu kucheza, lakini pia kauli ya kusema wamenifanya usajili isije tu kubadilika siku ambayo mambo yataenda vigumu, useme wachezaji sikuwasajili, kwa sababu Mimi nimefuatilia makocha wengi hapa wakifukuzwa ndio wanasema mimi sikusajili hiyo timu, lakini yes, walikuwa wanaipangia kikosi, lakini kabla ya msimu utasikia mimi ndo nileo usajili timu, ni mapendekezo niliyotaka yameletwa.
Walikuwa wananipangia kikosi.
Kwa hiyo alhamdulillah akasema yeye mwenyewe. Sisi tunasubiri tu kuona ataishia wapi.
Tuna timu tatu kwenye uwakilishi wa kimataifa, Young Africans, ligi ya mabingwa pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, Singida Fountain Gate wenyewe wako kombe la shirikisho, na wote wanatafuta tiketi ya michezo miwili ya nje ndani kuingia kwenye hatua ya makundi. Unatuona kama nchi, kwa maana wawakilishi wote watatu tukifika huko?
Hii kazi ya Sheikh Yahya unayonipa.
Performance, manake performance wise inaweza ku display kile ambacho kinakwenda kutokea kwenye mechi zijazo.
Yes. Kwa performance wise Singida ana kazi ya ziada kupenya ule mfupa wa Future. Mohamed Anur wakati fulani aliulizwa malengo yao kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Last season wamecheza nafikiri kwa nusu finali if not robo finali. Nafikiri walicheza robo finali. Future sio timu ndogo. Future sio timu ya kubeza hata kidogo. Future unaizungumzia currently kwa wakati huu ndio timu bora ya Misri baada ya El Ahly. Pyramids anaanza kujitafuta baada ya kuwa na mwendelezo mbovu kwenye hii misimu miwili ya hivi karibuni. Hajafika mbali kwenye michuano ya kimataifa. Nafikiri last season tuliona kwenye michuano ya kombe la shirikisho aliishia kwenye hatua ya robo finali, lakini si kawaida ya Pyramids kuishia pale. So Future ni timu ambayo currently ina display vizuri kuliko timu nyingi sana za Misri. Nafikiri ni Ahly tu, labda yeye atacompete na Pyramid, lakini wengine waliosalia akina Zamalek bado wapo chini ya ubora ule wa Future. Kwa hiyo Singida ana kazi ya ziada ya kumpenya Future. Kwa namna walivyocheza,
Dhidi ya JKU
sio tu JKU. Watu wanaweza katazama JKU. Mechi pekee ambayo wamecheza Singida msimu huu ni dhidi ya Simba.
Ngao ya Jamii.
Yes, walicheza vizuri sana. Safu ya ulinzi ya Abdul Majid Mangalo na BMA Karno haikuwa na makosa mengi. Lakini tangu pale wanahitaji kubadilika haraka mno mno. Vinginevyo
Au ndio maana wamejiona wakaamua kuanza na benchi la ufundi.
probably yes, na mimi nafikiri wamechelewa tu, lakini tangu mechi za mwishoni mwa msimu uliopita tulishaona dalili mbaya. Walikuwa wanapoteza vibaya tu, wanapoteza mechi ambazo hutarajii. Kwa hiyo wakienda kucheza vile, intahal hulumuhum haraj almunafasat, shughuli inaishia pale.
Maana nini?
Lakini kwa Yanga na Simba, Simba njia yake kwa Power Dynamos sio ngumu kusema ule ukweli. Performance, class, vitu vyote vinambeba Simba. Experience wise, Simba yupo kwenye nafasi nzuri. Nafikiri haina mjadala mkubwa. Kwa Young Africans ni sura ya tofauti. Young Africans yupo on mood, yupo kwenye performance nzuri sana. El Merreikh hayupo kwenye performance, ana experience. Young Africa hajaingia kwenye hatua ya makundi kwa zaidi ya miaka 20 ya Champions League. Huyu misimu mitatu mfululizo anacheza hatua ya makundi. Amecheza na vigogo. Msimu uliopita alikuwa na kina JS Kabylie, Belouizdad, alikuwa na watu wa kina Wydad nafikiri Zamalek pia. Lakini msimu ule uliopita alikuwa na El Ahly, alikuwa na El Hilal Omdurman na timu nyingine moja nafikiri ya kule Afrika Kaskazini. Kwa hiyo kuna namna nyingi ambazo wanaweza kawa na wakati wa kuchallenge kwa experience wise, lakini by performance wise nafikiri Young Africans currently ana nafuu tangu kuondoka kwa aliyekuwa bosi wao kibopa wao ambaye aliondoka mapema mwaka huu. Kuna mambo mengi ameyumba kwenye klabu ya El Merreikh, lakini sio kiburi cha Young Africa kwenda kwenye mchezo huu akiamini ni parahisi. Ni mechi ngumu, wana experience nzuri, hawapo kwenye ule ubora wao kama wakina Alan Watende Wanga kipindi hicho, akina Mohamed Traore, akina Sega Pascal Wawa, Mohamed Hassan, Ashraf Abnun, lakini bado wana timu nzuri sana.
Maana hiyo inatoa taswira kwamba Young Africans wanapaswa kuingia na tahadhari.
Yes, yani lazima tena katika mechi ambayo wanakwenda kuanzia away hii ya Morocco, nafikiri watahamishia uwanja wa Morocco. Yanga wanapaswa kuwa na tahadhari kwa sababu atatamani mechi iishie kule, na ana hakika kupeleka Morocco anakwenda kupata fan base nzuri tu kuliko Rwanda. Hii mechi kama ingechezwa Rwanda, amini Yanga wangekuwa wenyeji kuanzia kule kule Rwanda mpaka Wabongo wa kusafiri.
Yanga ndio angekuwa wengi. Sasa
Lakini kwa sababu inaenda kupigwa Morocco, nafikiri kuna namna ambayo wanaweza kasqueeze kuona hali ya mambo itakavyokuwa, lakini ni mechi ngumu, ni mechi ambayo wanahitaji kufanya zaidi ya kazi ya kawaida, wanahitaji kutengeneza mazingira mazuri ya kupambana, otherwise Si mechi ambayo itakuwa mbaya sana kwa upande wao. Wana performance nzuri na mwalimu Miguel Angel Gamondi ana experience kubwa pia. Kwa hiyo mimi naamini watakuwa na wakati mzuri.
Shukrani sana.
Shukrani pia.
Naam, ni NAZARETH UPETE huyo mtangazaji wa kandanda kutokea shirika la utangazaji Tanzania TBC, tukihitimisha naye kuzungumza kubwa zaidi ni masuala mazima ya kimichezo, tukitazama mwanzo wa ligi lakini pia maandalizi kuelekea hatua ya kwanza ya michuano ya vilabu barani Afrika. Young Africans wanaanzia hatua hiyo ambao wanakwenda kukutana dhidi ya El Merreikh, wakati wekundu wa Msimbazi Simba ambao ndo wanaanza sasa mbilingi mbilingi za kimataifa dhidi ya Power Dynamo, wakati Singida Fountain Gate FC wenyewe wanajitafuta tena katika nafasi nyingine ya kwenda kutengeneza rekodi kwa sababu ndio mara yao ya kwanza kucheza michuano ya kimataifa dhidi ya Future Star kutokea kule nchini Misri. Namna gani ambavyo timu zetu zitatupeleka hatua ya makundi zote tatu ni jambo la kusubiri. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jackie Kivoice.